Mpendwa mtazamaji, Dominika ya 18 ya mwaka A wa Kanisa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 8 aya ya 35, 37 hadi ya 39, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ile ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Nitaisoma Injili. Yesu aliposikia hayo aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Uwaage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa mkutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 55. Nabii Isaya anasema, haya, kila aonaye kiu njoni majini, naye asiye na fedha nunueni mle. Nabii Isaya anazungumza maneno haya akitoa mwaliko wa bure wa haraka toka kwa Mungu kwa wanadamu waliokuwa wamevunjika moyo, wamekata tamaa, hawana matumaini. Kilikuwa ni kipindi ambacho wanadamu hao walikuwa wana kiu, kiu ya kiroho, na kiu hii ya kiroho iliwafanya wasipate kuridhika kwa kitu chochote kile katika maisha yao. Mwenyezi Mungu akawaona wanavyotaabika, akawahurumia. Anaongea na Nabii Isaya, waambie watu wangu niliowaumba nikawaweka katika nchi hii, njoni majini, kila mtu ambaye ana kiu hata kama hana fedha aje anywe. Anatuambia kitu gani Nabii Isaya juu ya kiu ambayo imempelekea huyu mwanadamu asitulie? Huyu mwanadamu ambaye hata hana fedha lakini anapata mwaliko kwa Mwenyezi Mungu. Jambo hili Nabii Isaya anatufundisha kwamba mwanadamu anapoishi hapa duniani kuna vitu ambavyo hawezi kuvinunua hata mara moja. Mojawapo ni upendo wa Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hawezi kununua. Neema ni zawadi ya kimungu ambayo tumepewa bure bila gharama yoyote ile. Na hii neema inaenda kwa kila mtu jinsi alivyo bila kuweza kujali hali yake ya kiuchumi aliyokuwa nayo au ya kijamii. Ndio maana basi nabii akakadhania akasema kwamba hata kama huna fedha njoo. Akauliza lile swali akasema, kwa nini mwanadamu anapoishi hapa duniani anatoa fedha zake kwa ajili ya vitu ambavyo si chakula? Yaani mwanadamu ametingwa, mifumo ya kidunia hapa imemfanya mwanadamu pesa yake nyingi inakwenda, inatoka pesa nyingi sana kwa vitu ambavyo si chakula. Anauliza swali hili, mwanadamu huyu anapewa hili swali akiwa anaambia maneno haya kwamba Mungu aliyemuumba mwanadamu bila yeye kuweza kutaka, anajua mifumo yote ya kidunia, kwamba mifumo ya utajiri, mifumo ya mamlaka na madaraka na anasa ambazo mwanadamu anatumia pesa yake nyingi sana kuwekeza huko, amesema mwisho wake haiwezi ikamwacha salama. Mwanadamu mwishoni katika mifumo hii ya mamlaka, utajiri na anasa humpelekea mwanadamu kushindwa. Hivyo basi afanye uchaguzi. Kama hii mifumo inampelekea mwanadamu kushindwa na mwishoni mwake inamwacha mwanadamu akiwa ni mtupu, afanye uchaguzi leo hii ni namna gani anavyopaswa kuweza kuishi, kwamba kuna kitu fulani ambacho kipo ndani ya mwanadamu, kuna kiu ya kiroho ambayo iko ndani ya mwanadamu ambayo haiwezi ikajazwa na vitu vingine vyote vile. Haiwezi ikajazwa na madaraka, haiwezi kujazwa na pesa. Hata huwezi kuwa na pesa utaweza kutosheka, hata huwezi ufanye anasa zote uweze kutosheka. Kuna kiu ambayo ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anaweza akaja akaitibu kiu hiyo. Ndio maana Mtakatifu Agustino ambaye anasifika sana kwamba alifanya anasa zote za duniani, baadaye akaja akamrudia Mwenyezi Mungu. Katika kitabu chake cha Maungamo, Mtakatifu Agustino alisema maneno haya kwamba ulituumba kwa ajili yako, e Bwana, na mioyo yetu haitatulia kamwe hadi itakapopata raha ndani yako. Alikuwa na maana gani? Kiu ile aliyozungumza Nabii Isaya ni kiu ya kiroho ambayo inamfanya mwanadamu amekuwa omba omba. Mwanadamu ana hamu ndani mwake, ana kiu ndani mwake ambayo haitaweza kutoshelezwa kamwe na viumbe vya duniani hapa, viumbe vya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Mtakatifu Agustino alisema kwamba nilidhani kwamba nikipenda viumbe vya duniani hapa nitapata faraja, nikasahau kukupenda wewe uliyeviumba hivi viumbe. Alidhani kama katika maisha yake ya usomi na pesa alizokuwa nazo, akipenda wanawake na starehe za duniani hapa angepata tulizo. Hakupata tulizo lolote lile, kiu yake ilibakia pale pale. Hivyo basi anakuja kusema Mungu pekee ndiye anayetushibisha, ndiye anayeshibisha dunia. Mungu pekee ndiye anayewashibisha wanadamu. Mungu pekee ndiye ambaye anakata kiu zetu duniani hapa. Dunia hii itamwacha mwanadamu akiwa mtupu. Yesu Kristo katika Agano Jipya alipokuja hapa duniani akiitikia ule wito wa mbinguni, ni mtume nani aende duniani huko kwa wanadamu wenye kiu? Alikuja duniani hapa katika Injili ya Yohane sura ya 4 na ile sura ya 7, Yesu alitangaza mwenyewe akasema yeye ni maji ya uzima, yeye amekuja kutuliza kiu ya wanadamu. Ndio maana katika Injili ya Yohane sura ya 4 aya ya 13 na 14 alisema, yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu ya milele. Alikuwa anamwambia yule mwanamke Msamaria ambaye katika maisha yake alidhani kama kiu ya moyo wake ingeweza kutoshelezwa na wanaume. Alijikuta kwamba ana wanaume 6 ambao hawakutosheleza kiu yake, na bado pia akawa anataka pia kumpata huyu mwanaume wa 7 ambaye alikuwa ni Yesu Kristo. Yesu alipotuliza kiu ya huyu mwanamke ikaisha. Na ndio maana katika Injili ya Mathayo sura ile ya 14 ya leo hii ambayo tumeisikia, Yesu Kristo anawaonea huruma makutano. Walikuwa ni kondoo Waliotawanyika wasiokuwa na mchungaji. Anawaonea huruma, wanamtafuta kila mahali. Nini? Waliona kwa Yesu kuna tulizo. Maneno ya Yesu yalikuwa ndio tulizo la kiu yao waliokuwa nayo. Walikaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu aliondoka. Hakuna mtu aliondoka kwa Yesu akitafuta chakula. Maneno yake Yesu yalikuwa ndio uzima. Kwa hiyo mwanadamu ana kitu cha kiziada ambacho kipo ndani mwake ambacho anachokitafuta. Akikipata hicho ametulia. Akikipata hicho hawezi kuona kiu, hawezi kuona njaa. Mpaka imefika jioni, hawa mitume ndio wanamwambia Yesu, waruhusu watu waondoke, waende majumbani mwao wakajinunulie chakula, ni mida ya jioni. Yesu kwa sababu alishatangaza akisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasema hakuna hao watu kuweza kuwaruhusu waweze kuondoka. Akasema tuwapatie chakula sisi. Mitume hawa walikuwa ni viongozi wa kidini ambao hawakuwa na nguvu ya kimungu ndani mwao na huruma kwa watu, kuweza kuona hawa watu kwamba wana kiu. Waliwaona hawa watu kwamba ni usumbufu katika starehe yao, wanatoa maneno ya kukatisha tamaa. Na hadi leo hii asilimia kubwa ya watu wameondoka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, wamerudi nyuma kwa sababu ya viongozi wa kidini ambao wametoa majibu ya kuwakatisha tamaa. Hawakuweza kutibu kiu zao. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana viongozi wa kidini waweze kuwa na roho ya Kristo ya kuwahurumia watu wanaosumbuka na kuelemewa, wenye njaa na kiu, kwamba kiu hii wakipata neno la Mwenyezi Mungu maisha yao yatabadilika. Yesu anasema tuanze na kile kidogo tulichokuwa nacho. Wanampatia samaki, wanampatia mikate. Yeye akamshukuru Mungu kwa mikate ile michache alikuwa nayo, akainua macho yake mbinguni. Na hivi katika maisha yetu, katika kiu ya maendeleo ambayo umekuwa nayo, kiu ya maendeleo ya kiroho au kiu ya maendeleo ya kimwili, kiu yako ambayo umekuwa nayo ya kutaka kufikia hatua fulani kubwa, umeshindwa, umekata tamaa. Yesu Kristo anakualika njoo, elekeza kile kidogo ambacho uko nacho katika madhabahu ya Bwana, peleka mbinguni kwa Bwana, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile kidogo ambacho uko nacho, kikabidhi kwa Bwana. Bwana atakibariki. Akikibariki, matokeo yake yatakuwa ya ajabu. Watu 5,000 wakala chakula, wakasaza, wakashiba. Na wale waliokuwa chanzo cha kuwakatisha tamaa hawa watu waliokuwa wamekuja pale, wakajikuta na wenyewe kila mmoja ameondoka na makapu 12, ili waweze kupelekea familia zao. Ndio maana katika hiyo huyu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana anasema kwamba Yesu Kristo amelipa deni letu kwa gharama ya damu yake ya msalaba. Amelipa deni kwa damu yake takatifu ya pale msalabani. Na deni hili ambalo amelipa ndio ile ambalo huyu nabii Isaya amezungumza katika kitabu chake kile sura ya 55, amesema kwamba hata kama huna hela njoo ununue unywe, imeshalipwa. Njoo, Yesu ameshalipa kwa damu yake maisha yako. Amekuja kutuliza kiu yake. Alitobolewa pale msalabani, ikatoka damu na maji. Unywe maji ya ubavuni pake, ndio sakramenti. Njoo ndani ya kanisa, sakramenti zipo, haziuzwi, zipo za bure. Na hii ndio hiyo tujifunze kwa watu wote ambao sasa hivi wanauza karama, vipaji, huduma, wanauza. Utoe pesa ndio uweze kupata hizo, au si wa Mwenyezi Mungu. Ila kwa Yesu amesema njoo, amelipa. Na ndio maana katika kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22 ya 17 akasema, na mwenye kiu aje, na yeye anayetaka na ayatwae maji ya uzima ya bure. Yesu anatoa damu yake kuweza kutuliza kiu yetu. Paulo katika kuweza kuliimarisha kanisa alikuwa anapita kwenye changamoto kubwa. Kanisa la mwanzo hawakuona maana ya kuweza kuwa Wakristo. Vifo vimezidi, mateso yameongezeka.
Anawaambia katika ile Warumi sura ya 8, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Ni dhiki? Je, ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Anasema kwamba kwa ajili ya hiyo tumehesabiwa kufa mchana kutwa. Wana mpango wa kuweza kutuchinja, lakini amesema katika hayo yote tunashinda na zaidi ya kuweza kushinda katika yeye aliyetupenda, ametulipia. Na baadaye Paulo akaliimarisha kanisa lisonge mbele katika kipindi kigumu, akasema hivi kwamba hakuna mauti, hakuna malaika, hakuna mamlaka yoyote ile iliyopo wala itakayokuja, hakuna mtu yote mwenye uwezo, hakuna mtu ambaye yuko juu, hakuna mtu ambaye yuko chini huko kuzimu, hakuna kiumbe kingine chochote kile cha kutisha ambacho kinaweza kikatutenga na upendo wa Kristo. Hata kama umejisikia vibaya, mwaliko wa Yesu kuja kutulizwa kiu ni kwa wote. Asije mtu yote akakutenga na upendo wa Kristo. Njoo kwa Yesu, ametulipia gharama ya maisha yetu kwa damu yake takatifu. Karama za Mwenyezi Mungu ni za bure, ni kwa watu wote. Hata kama huna kitu, yeye kwake utapata faraja, na kiu zote za duniani hapa zitatulizwa tutakapomwendea yeye, kwa maana tuliumba kwa ajili yake na hatutatulia kamwe mpaka mioyo yetu itakapokuwa kwake. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.